Lakini mwelekezi wangu anaarifu kwamba tuchanganye guu hadi kwenye gatuzi la Trans-Nzoia ambapo mwanahabari wetu Achola Simon yuko kule kufuatilia taarifa inayotokota kule. Simon Achola, kama wanipata, tueleze kuhusu hali halisi kuhusiana na taarifa ambayo unaandaa kuhusu hali ya mahindi eneo hilo.
Naam, shukran sana Timothy Kipnusu hapo studio. Ni ukweli niko katika kaunti ya Trans-Nzoia, na bila shaka ukitembea katika kaunti ya Trans-Nzoia, swala ambalo pengine utaliangazia macho kabisa ni ukulima. Na bila shaka baada ya serikali kutoa pembejeo na kuhakikisha kwamba wakulima katika eneo hili wameweza kupanda na kuweza kutarajia mavuno nzuri, hali ya anga naye pia iliweza kuwastiri sana, na hivyo basi wengi wameweza kupata mazao ya kufurahisha. Lakini swala ibuka ni kwamba itakuwa vipi yale mazao mazuri ambayo yameweza kupatikana na wakulima kutoka katika eneo hili ili kuweza kuwekwa na kuweza kufaidi wa Kenya nyakati nyingine. Hivi viongozi wa kaunti hii wamekuwa wakilalama kwamba takriban wanatarajia kwamba takriban magunia ama gunia milioni 4 ya mahindi itavunwa mwaka huu, na wana wasiwasi kwamba serikali imesema itaweza tu basi kuweza kununua takriban magunia milioni 1. Hivi swali kuu ni kwamba itakuwaje zile magunia milioni 3 ambazo zimebaki? Basi ni swala tu ambalo limekuwa zikizua gumzo katika kaunti hii ya Trans-Nzoia, na viongozi wamekuwa wakilizamia swala hilo hivi wakitaka serikali iweze kuhakikisha kwamba basi inaweza kununua yale magunia zaidi milioni 3 na kuhakikisha kwamba basi wakulima katika eneo hili hawataweza kwenda hasara. Na hapa nilipo nao ni viongozi wa County Assembly ya Trans-Nzoia ambao wamekuwa wakijadili swala hilo, na hivyo basi pia kutaka kupata majibu kutoka katika serikali kuu, hali kadhalika serikali hii ya Trans-Nzoia. Na hivi sasa pia basi bila shaka wataweza kupata nafasi ya kuweza kuuliza maswali hayo na pia kuweza kutoa maoni yao jinsi wangefikiria basi serikali ingeweza kuwajibikia swala hilo na kuhakikisha kwamba yale magunia milioni 3 ambayo wana wasiwasi pengine hayataweza kununuliwa na serikali ama wawekezaji, basi yataweza kwenda wapi. Hapa nilipo nipo na spika wa kaunti hii ambaye anaitwa Andrew Wanyonyi, hali kadhalika niko na Obed Mwale ambaye ni naibu spika. Vile vile niko na kiongozi walio wachache katika kaunti hii ambaye anaitwa Eric Wafula, hali kadhalika niko na kiongozi walio wengi katika kaunti hii Eliud Koech. Wote wako katika sehemu hii kwa minajili tu ya kuhakikisha kwamba wanaweza kutueleza ama kujadili swala hili la mazao ya mahindi katika eneo hili. Karibu spika.
Kwanza wacha nishukuru shirika la KBC kwa kuweza kutembelea siku ya leo asubuhi, na niweze kuambia kwamba kaunti yetu ya Trans-Nzoia ni kaunti ya ukulima. Sisi huwa tunajivunia kuwa the bread basket ya Kenya, na tunashukuru serikali kuu mwaka huu ilitupa mbolea kwa bei nafuu. Mungu akatubariki na hali ya anga nzuri, na tunatarajia kuvuna magunia zaidi ya milioni 4. Tunashukuru ile bei tulipewa ya 4,000, ingawa ni markup price ya kusaidia kustabilize the market price. Tungeomba rais wetu William Ruto na waziri wetu wa agriculture waangalie njia ya kupiga jeki hiyo bei iende juu kidogo, kwa sababu tunaona kwamba kutaweza kuwa na njaa, na pia ni vizuri hiyo bei ikienda juu kidogo wakulima wetu waweze kupata faida. Ya pili, tulipata ripoti kwamba ni gunia milioni 1 tu peke yake itanunuliwa. Tungeomba serikali iweze kuongeza kiwango ambacho wanaenda kununua, kwa sababu Wakenya milioni 45, na siku hizi tunasikia hata Wasomali, Wagabra, Wakuria, kila mtu siku hizi anakula ugali. Serikali itakuwa na changamoto na wanaweza kuwa desperate. Watu hata wanaweza amua kula hii yellow maize ambayo rais alisema inunuliwe kwa minajili ya mifugo. So tunaomba serikali wakati watafanya supplementary budget yao waongeze pesa kidogo, wapee motisha wakulima ili wakulima warudi katika mashamba na waanze kuprepare for the next season ya kulima.
Wasiwasi kuu ni kwamba pia serikali tayari imetoa tahadhari na kusema kwamba kuna uwezekano wa mvua ya El Nino, na mvua ya El Nino itakuja na athari zake. Hivi unaona kwamba iwapo serikali haitaweza kuwajibika na kuhakikisha kwamba basi mazao haya yanaweza kununuliwa, basi wakulima wengi wataenda hasara.
Ya El Nino ikija vile imekadiriwa, tunatarajia kwamba kuna kitu watu wa kilimo huwa wanasema post harvest loss inaweza kwenda to 30%. Lakini tunasikia kuna mipango mizuri Kwamba serikali itakimbiza tulete pate dryers so that wakati mahindi inavunwa mahindi iweze kukaushwa na mahindi hiyo mahindi huwa inakaa kidogo. So serikali iharakishe kuleta hizo dryers na kupitia kwa Wizara ya Kilimo ili tuweze kupunguza mambo ya post harvest loss ambayo inaweza letwa na hiyo mvua ya El Nino. Pia gavana wetu tumemsaidia katika bunge, tumeestablish County Disaster Management Fund aweze kupata pesa za kuweza kudeal na emergencies kama hiyo El Nino. Asante.
Naam, bila shaka jinsi nilivyokueleza Timothy ni kwamba niko pia na kiongozi walio wachache katika kaunti hii, naye pia amekuwa akitia wasiwasi yake kuhusiana na wawekezaji ambao wanakuja kununua mahindi katika kaunti hii. Swali ni kwamba itakuwaje na wataweza kuweka mikakati ipi kuhakikisha kwamba basi wakulima wa kaunti hii hawawezi kunyanyaswa na wawekezaji ambao wanakuja kaunti hii kununua yale mahindi. Eric, hebu tueleze tu, ulikuwa na wasiwasi kuhusiana na wawekezaji.
Asante sana. Kwa majina naitwa Eric Wafula. Mimi kwanza ningependa kushukuru serikali kwa ile bei yenye wametoa, ingawa iko chini. Kwa niaba ya wakulima wa Trans Nzoia County, tungependa pengine serikali iongeze hiyo bei kufikia pengine milioni 6, 600,000, 6,000 kwa gunia, kwa sababu ukiangalia vile bei ya mbolea, mambo ya mafuta, ukulima gharama imekuwa juu. Ingawa serikali imejaribu kusubsidize, lakini ukiuliza mkulima yoyote, hiyo bei yenye wametupatia nadhani iko chini. So na kuna wale wakulima wafanyabiashara wenye wanakuja wanatembea na malori. Mimi ningependa kuomba serikali ya kaunti na serikali kuu wasimamishe hawa wakulima. Unakuta mtu ako na lori kwa shamba na bei yenye anataka kupatia mkulima ni bei ya chini kabisa. Sasa ombi langu kwa wakulima, tafadhali msiuzie hawa watu mahindi, kwa sababu hata ingawa wanatuambia tuko kwa liberalized economy, sisi tunaomba kabisa kupitia kwa serikali, kupitia kwa serikali yetu ya kaunti, hawa watu wanastahili kuambiwa mambo ya mahindi hapa, hii ni kama gold kwetu hapa Trans Nzoia County. Tunatarajia kuvuna mahindi magunia milioni 4 bila spika amesema. Sasa hiyo mahindi kwa mkulima kufaidika, wacha bei, serikali imetueleza imetupatia bei ya 4,000 sijui na 200, lakini hiyo bado iko chini. Hata wangetangaza pengine bei ya 6,000 ili huyu mfanyabiashara akuja hapa mashinani aambiwe, mkulima mwambie unaanzia na 6,000. So ombi langu kwa hawa wafanyabiashara wenye wanatembea na malori, sisi kama serikali ya kaunti ya Trans Nzoia na bunge tunaenda kupitisha kule bunge, ukipatikana unanunua mahindi kwa mkulima kwa bei ya chini ile yenye tunaona kwamba mkulima anaumia, unastahili kushikwa. Na hata kama ni hivyo, hawa watu wenye wanakuja na malori kutoka sijui wapi kule Nairobi, Mombasa, sijui wapi, tunataka kuambia mwisho yao inatakana iwe kule Moi's Bridge na kule Msharage. Hawa wenye wanatoka Uganda nao waambiwe hakuna mahindi hapa Kitale yenye inaenda kununuliwa kwa bei ya chini.
Pengine Eric, tutawezaje kuwadhibiti hawa wawekezaji iwapo hatujapata suluhu ya kuhakikisha kwamba yale magunia milioni 3 yananunuliwa? Suala lingine ni kwamba tumesikia kwamba kuna wawekezaji ambao wanakuja kuzungumza na makaunti ama kaunti katika eneo hili kuhakikisha kwamba wananunua. Hivi ungetaka tuweke mkakati gani ama serikali iweke mkakati gani kuhakikisha kwamba basi wale ambao wanakuja wamewekewa vikwazo kuhakikisha kwamba basi mkulima hanyanyaswi?
Sisi kama
Na bila shaka mtazamaji, ni taarifa ambayo inakujia moja kwa moja kutoka kwenye gatuzi la Trans-Nzoia. Mwanahabari wetu Simon Achola akizungumza tu na baadhi ya viongozi kwenye gatuzi hilo, bunge la kaunti hiyo, kuhusiana tu na ukulima wa zao la mahindi, wengi wakilalama kuhusiana na kupunjwa jasho lao na swala zima la bei ya mahindi, wakitoa onyo kali kwa mawakala ambao wanatekeleza uhayawani huo. Tutakuwa tunapata taarifa hiyo kwa ustaha na ufasaha hapo baadaye, mtazamaji.